Okay, mimi naitwa Isha Mashauzi. Jina langu la kuzaliwa Isha Ramadhan Makongo. Nimetokea kanda ya Ziwa na huwa nafarijika sana nikiwa maeneo haya. Niko salama sana. Sijaja kwa burudani pekee bali nimekuja kujitambulisha pia, sijaolewa wala sijazaa. Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie. Sijazoea mikiki, napenda raha nipewe. Mimi najua tunapenda raha wote. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kuja kujifunza, kupata burudani, kuondoa stress. Tunakula bata mpaka ng'ombe anaona aibu anarudi zizini mwenyewe. Thank you.
Mbele yenu naitwa Hadija Liganga. Tupo hapa kwa ajili ya kuongelea masuala mbalimbali yanayohusiana na mwezi wa kuelekea siku ya mwanamke duniani. Kama ambavyo tunatambua kwamba mwezi wa tatu ni mwezi ambao tumekuwa tukisherehekea kidunia na kitaifa siku ya mwanamke duniani. Na lengo la kuwaita ni kuzungumzia swala zima la siku ya mwanamke, lakini vipi tunaenda kuadhimisha siku ya mwanamke kwa kanda ya Ziwa, haswa mkoa wa Mwanza na mikoa ambayo ipo karibu na mkoa wa Mwanza. Mwaka huu tumeandaa kongamano ambalo linaitwa Women Roundtable litakalofanyika katika ukumbi wa Gold Crest Hotel siku ya tarehe 7 ya mwezi wa tatu kuanzia saa 4 asubuhi. Lakini kongamano hili ambalo limekuwa likiwa na mrengo wa kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu jamii na wanawake kwa ujumla, ikiwemo masuala ya uchumi, afya, maendeleo na masuala yote ambayo yanagusa maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini mwaka huu kwenye kongamano hili tutakuwa na swala zima la utoaji wa tuzo za mwanamke kinara kanda ya Ziwa, na tuzo hizi zitawalenga wanawake wote wanaotoka katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa, nikimaanisha Shinyanga, Mwanza, Geita, Mara, Kagera pamoja na Simiyu. Mikoa hii yote wanawake wameshirikishwa na wapo katika vinyang'anyiro hivi vya kugombea tuzo ya mwanamke kinara kanda ya Ziwa katika sekta 16 ni kama zifuatazo: kuna sekta ya habari, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya urembo na utanashati, uongozi taasisi za umma, sekta za uchumi wa Ziwa Victoria, uongozi vikundi vya wanawake, sekta ya upambaji, maendeleo ya jamii, sekta ya kilimo na ufugaji, mjasiriamali anayekuza biashara za wanawake wenzie, sekta ya hoteli, ubunifu na ushonaji nguo, upishi na huduma ya chakula, upishi na upambaji wa keki, na sekta ya mwisho ni biashara ya mauzo ya rejareja. Hizi ni sekta 16 ambazo siku ya tarehe 7 mwezi wa tatu tutaenda kutunuku tuzo kwa wanawake ambao wao watakuwa wanabeba tuzo kwa niaba ya wanawake wenzao ambao pia wamekuwa kwenye kinyang'anyiro hichi. Tuzo hizi zitakuwa endelevu na zitakuwa zinatolewa kila mwezi wa tatu wa kila mwaka. Kwa nini mwezi wa tatu? Kwa sababu ndio mwezi ambao tunasherehekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo mwezi mzima huo, tarehe yote ambayo itakuwa inaainishwa kwetu sisi itakuwa ni tarehe ya ushujaa na kuenzi na kufurahia harakati za maendeleo ambazo wanawake wamekuwa wakizifanya, lakini pia kuwafuta jasho kwa changamoto ambazo watakuwa wamezipitia kwa namna moja ama nyingine. Na lengo la kufanya hivi ni kusherehekea, kuenzi na kuwapa pongezi wanawake ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika jamii. Wamekuwa wakifanya mambo makubwa ambayo aidha yanaenda kuleta mabadiliko chanya katika jamii au wanaenda kuleta mabadiliko kwa wao wenyewe. Nani wa kuwapongeza? Tumeona hakuna wa kuwapongeza zaidi ya sisi ambao tumekuwa tukifanya pia makongamano na tunaona nguvu ambayo wanaiwekeza. Kwa lengo haswa la kutoa tuzo hizo ni kwenda kuenzi, kufurahia na kuwavika taji wanawake ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa kanda ya Ziwa lakini hawajapata fursa ya kutambulishwa kwa dunia. Sasa sisi tunawapa uwanda na nafasi ya kwenda kuwatambulisha katika dunia, ikiwa nao wameenda kugusa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mwanamke duniani. Wanasema kwamba mwanamke na uongozi kuleta usawa duniani. Kama tunasema hivyo, basi mwanamke kiongozi unampata wapi? Kwenye ujasiriamali unampata wapi? Unampata kwenye taasisi za umma, unampata kwenye vikundi. Kwa hiyo kuna sekta zote hizo wanawake ambao wamesimama, tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine hawa wanabeba ile kofia ya wanawake viongozi ambao wanaweza kuchangia kuleta chachu ya usawa katika dunia.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani usafiri wa kuja Chato Beach Resort ni wa uhakika. Tunatoa huduma za usafiri kutoka Chato Airport hadi kwenye resort yetu.
Sasa unaweza kuja Burigi na Rubondo kutalii kwa ndege moja kwa moja, na Chato Beach Resort tutakusafirisha maeneo hayo. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.